Timu za South za ukanda wa Afrika Kusini zinakuaga zina display soka safi.
Yes.
Na ndio maana nakwambia wagumu kuliko Silver Striker. Yani hawa wagumu kuliko Silver Striker. Na pamoja na hivyo mimi hakuna siku yoyote au katika media yoyote kwenye hivi vipaza nikawahi kumsifia Uchizi Vunga. Tafuta clip yangu yote ambayo nimewahi kuisifia Uchizi Vunga. Wakati watu wanampa sifa Uchizi Vunga, mimi ndo nilikuwa napiga kelele na waambia watu ile timu haina washambuliaji wake bora wawili. Wachezaji ambao wanahusika kwenye mabao mengi zaidi wawili hawapo. Chinsinsi Maonga pamoja na Festus Due ambao kwa umoja wao wamechangia mabao 14 kati ya mabao 26 aliyofungwa. Mimi ndo nilikuwa nazungumza. Nikasema kwamba wao wanakosa wachezaji wao wawili, ni kama Yanga iende kucheza bila Pacome na Max Nzengeli. Ndio kama hao Silver Striker. Yaani wameingia pale hawana Pacome wao Chinsinsi Maonga, hawana Max Nzengeli wao Festus Due. Sasa hapo watu walikuwa wanamsifia Uchizi Uchizi, lakini mimi nilikuwa nimeshatoa alert mapema, akasema hii timu, na ndio maana unaona walikuwa inacheza vizuri kuanzia nyuma mpaka katikati, mbele kwenye eneo la ushambuliaji unaona hakuna maelewano. Ni kwa sababu kuna wachezaji wawili ambao kwa umoja wao wamechangia mabao 14 hawakuwepo katika ile mechi. Kwa hiyo wamekutana na Kibonde, alafu wakampiga Kibonde mwenyewe hana wachezaji wake muhimu wawili kwenye kikosi ambao wao, yani wao Chinsinsi Maonga ndo top scorer wa kikosi, alafu Festus Due ndo anampatia. Chinsinsi Maonga goli 6, anayefuata Festus Due goli 4.
Lakini wengi mle.
Chinsinsi Maonga na assist 3 ndo nyingi kwenye kikosi, Festus Due na assist 1.
Kwa hiyo Dula, jana uliamini kwamba Yanga atapata mchekia moja kwa moja na anaelekea
Niliamini mchekea tu ile. Lakini Yanga wanapoingia kwenye group stage basi wanakuwa pushovers. Yani pushovers ni timu ambayo ni rahisi kuichapa. Wanaenda kuwa ma pushovers, yani kila mtu anamtaka Yanga kwenye kundi lake. Tuletee, kwa sababu ni timu ambayo imeshajionyesha kwamba ni timu nyepesi kuichapa, au lightweights tunaita majina ya kitaalamu lightweights, pushovers. Ni timu hizo mino, timu ambazo ni rahisi kuweza kuziadhibu tu kwenye, umeelewa?
Dula, Kutokana
Nafikiri hata Yanga wenyewe wanajua, sio mimi, Yanga wenyewe wanajua kwamba kwa jinsi walivyocheza.
kwamba timu yao ina udhaifu.
Nafikiri wanajua kwa sababu kwenye hatua ya makundi nafikiri unaelewa timu ambazo unaenda kukutana nazo, sio timu nyepesi nyepesi.
Tuzungumzie display ya Dimitar Pantev. Uliona mechi ya kwanza ile, inatosha kusema kwamba Pantev ni kocha ambaye amerejesha Simba bora, ama tusubirie katika display ya leo pia?
Kwanza mechi iliyopita Dimitar Pantev alionyesha soka safi sana, lakini kwa nilivyofuatilia au ninavyomfahamu Dimitar Pantev, lile soka ni kama asilimia 45 tu ya kile kitu ambacho atakuja kuki-inject ndani ya Simba Sports Club. Sawa eh? Yaani bado yupo katika mkakati wa kuweza kuisuka Simba bora zaidi ya ile. Umeelewa?
Ndio.
Yaani ile ni asilimia ngapi? 45.
75.
Yaani ile ni 45, sio hata kwenye 50 haijafika. Kwa sababu nafikiri unajua kama ni muda mfupi sana mpaka anakutana na ile mechi.
Hakika.
Si ndio? Ni siku ambazo zinahesabika, si hazifiki.
Hata wiki mbili sana kama zimefika.
Amefika nchini Oktoba 11, nafikiri tulienda kumpokea airport.
Hakika.
Mechi anakutana nao Oktoba 21, siku 10 hizo. Sasa manake bado. Kwa hiyo alichokifanya ni kuweka sawa mapungufu yale makubwa ambayo yalikuwa yanajionyesha ndani ya kikosi. Movement zile, wachezaji wabadilishe zile movement zao wakiwa wanaenda kushambulia na vitu kama hivyo na nini. Ila kuna zile patterns ambazo wataziimplement zaidi jinsi ambavyo timu inabidi icheze bila mpira, ikiwa na mpira na vitu kama hivyo bado. Kwa hiyo Simba itakuja kucheza soka safi zaidi mbeleni, kwa sababu bado anaendelea kutafuta ile muunganiko wake wa kiuchezaji, wachezaji gani anabidi awaamini zaidi kwenye aina yake ya soka na nini na nini. Kwa hiyo ikifika at least asilimia 60 ya ubora wa soka lake,
Watakimbiana huko watu.
of course Simba itakuwa timu bora sana.
Dula, Tumzungumzie kidogo pia kocha wa Young Africans ambapo jana wametambulishiwa kama zawadi. Ni kocha namna gani, alikotoka, je, anakwenda kukidhi mahitaji ya Young Africans moja kwa moja?
Bwana, kwa bahati mbaya ni kocha ambaye sijajua Yanga wanashauriwa na nani kumchukua, lakini hana experience kwenye michuano kwenye ngazi ya klabu. Unajua hana experience kwenye ngazi ya klabu. Na by the way ni kocha ambaye pia ameshawahi kuprove kwamba ana uwezo wa kwenda mechi nyingi pasi na kushinda. Umeelewa? Amewahi kwenda mechi 8 mfululizo pasi na kushinda. Mechi 8 mfululizo. Of course ndio inakuwa longest run kwa timu ya taifa ya Malawi kwenda pasi na ushindi. Unalijua kwanza hilo? Kocha alikuwa huyu. Umeelewa? Pedro Goncalves Soares. Kwa hiyo ukiachana na hivyo pia kikawaida Kocha ambaye anatoka katika timu ya taifa alafu hana experience katika vilabu ngazi ya klabu, kuna mambo mengi sana anakutana nayo, changamoto nyingi sana anakutana nazo. Umenielewa? Kuanzia kwenye eneo la management, ile ugumu wa ratiba, kwa sababu kule kumbuka kwamba mechi anakuwa zinaenda mpaka siku za international breaks, ndio kunakuwa kuna nini, lakini kuna mambo ya usajili, kwa sababu unapofika kwenye club level unakuta pale wachezaji kutoka mataifa mbalimbali, wewe ndio unatakiwa uidentify wachezaji wa kusajiliwa, au unatakiwa ujue ubora wao na nini, tofauti na timu ya taifa ambapo una select wachezaji wazuri kutoka kwenye taifa lako, kutoka kwenye klabu yoyote wanaocheza unawaweka pale. Lakini anaweza akakutana na matatizo kwenye dressing room, jinsi ya kucommunicate na wachezaji, kwa sababu kwenye ngazi ya klabu unatakiwa uwe na interaction ya siku kwa siku na wachezaji wako kila siku, tofauti na timu ya taifa ambao anaweza akakaa mpaka miezi mitatu pasi na kukutana na wachezaji wake. Umeelewa? Lakini hata mipango kazi ya kimbinu inabadilika. Kocha ambaye ametoka kwenye timu ya taifa anakutana na moment ngumu sana, yani nyakati ngumu sana kuadjust zile mbinu zake, kwa sababu ukiwa timu ya taifa unatumia zile mbinu za kimkakati, strategic tactics, lakini unapokuwa ndani ya klabu unatakiwa uwe na tactical flexibility, kubadilika kwa mbinu, kwa sababu vilabu vinakusoma, unacheza game mara kwa mara, unakutana na wapinzani wanajua hichi, wanakukabili vipi na tofauti na timu ya taifa ambao unaweza ukaenda mechi 4, 5, 6, umeelewa, ndani ya kipindi tofauti tofauti, baada ya miezi miwili, mwezi mmoja, wiki mbili, wiki ngapi, huku unakutana na tight schedule. Leo umecheza, baada ya siku 3 unacheza, baada ya siku 4 unacheza. Hivi vitu kwake vyote vinakuwa vipya. Kwa hiyo automatically anabidi apewe muda mwingi sana wa kuweza kuzoea kwanza, wa kuweza kuendana na kasi ya kiushindani katika ngazi ya klabu. Anatakiwa apewe muda mwingi sana aweze kuendana na ile namna ya kucommunicate na wachezaji wa mataifa zaidi ya 5, 6 ndani ya ngazi ya klabu, tofauti na anapokuwa katika timu ya taifa ya Angola. Lakini mara nyingi wachezaji wanaotoka kwenye taifa moja wanashare ile utamaduni mmoja, tofauti na anapokuwa katika ngazi ya klabu. Kwa hiyo sasa naweza nikasema hivi vitu sijui kama wamevizingatia, na kama wamevizingatia basi very good, wampe muda. Akianza kutoa sare, sijui kufungwa, watulie hivyo hivyo, kwa sababu wamejaribu kusukuma kete ambayo inaweza ikawa na madhara chanya siku za mwanzoni, lakini inaweza ikawa na madhara baadaye.
Hasi baadaye.
Sawa. Kwa hiyo hiyo ndo maoni yangu, lakini kocha sio mbaya.